Hakuna venye utakuwa ati uko na miaka 23, 24, uko na Mercedes na wewe ni student. Either scamming ama usherati. Me, I'm not against your business. I just need to create awareness. Kama wewe unajua una scam watu, kuwa smart. Wacha wizi ya ufala. Najua watu wengi wana survive na hizo. Kamati ya roho chafu, mfanye research. Kama unajua una scam watu pesa, kuna venye watu wanaosha tu account twa watu hivyo. Sitaki kuwapea details but I know. Kuna venye unaambiwa tafuta account ya mtu wako majuu, something like that. Sijui tafuta ATM ya mtu, piga picha mbele na nyuma hivyo. Usioshe mtu ndo mob, sababu utaenda missing. Unaona kama mtu ni tajiri, hata ukatoa ngiri 5 ni enough, lakini unastukia kuna kamtu kanasafisha account ya mtu, lazima utaenda missing, my dear. So I just need to create awareness. Sai kuna student ako second year, second semester ama first semester, ni yeye anafund wazazi. Alafu unajua wazazi hawataki kujua. Mzazi alikupeleka hostel, within semester ya pili unajikalisha nyumba za 40,000. Unastukia wazazi wanasema watoto wao ni smart, wanafanya kazi online. Hakuna kazi inafanywa online, either usherati ama kuscam watu. Na unaona hiyo usherati, before uanze hiyo usherati, kwa sababu sasa unapata kila mtu anataka tu kujua hiyo secret, because there is a way and way people are making money, a lot of money. So kama ni usherati, unajua kuna ile unanyongesha watu life, najua inafanyika, wacheni kujifanya hypocrite. So unajua ukinyongesha watu life, kuna wale watu smart, kuna ile app wanatumia yenye haiwezi rekodiwa, uko safe. But unajua kuna mtu ataweka kasimu kengine na atarekod. You see? Aya, secondly, kuna wengine wanaitishwa video wakifanya tabia mbaya watume. Uko ready kuface hiyo shame? What if hizo video zako mtu azileak? Na naona unastukia watu wengine wana commit suicide. Kuna watu wengi sana umestukia mtu alikuwa second year amejiua, ati anasema ni lecturer. Ni venye mtu amestukia maybe tu video twake tumeenda viral place, kuna group tumesukumwa. So I just need to create awareness. Kama unascam watu, hakuna venye utascam mtu 10 million, 30 million akosa kukutafuta, hata kama ni mzungu atatuma DCI na utatafutwa. Walai, wacheni niwaambie. No wonder unastukia. Unajua mimi naangalianga tu hivi. Unastukia haya, huyo alipigwa risasi hakujulikani. Wanascam mpaka wazungu. Na unajua mzungu ukimscam hata 10 million, atawahi kuja Kenya tu hivi na utachunguzwa na utapatikana kama tia roho chafu. Saa zingine unaangalia wasichana unaona, he, sisi millennial ni kama tumefail. Kumbe watu ni wizi. Sina shida, iba na ujanja. Hakuna venye utascam Mkenya. Unaona kwanza Mkenya, niliona mwingine akiniambia ati kazini yake alienda missing, but alikuwa amezoea kuscam politician. Unaibia aje mtu? Mtu politician hata ngiri 50. Si obvious atajua. Si uibe hata kama ni 500 daily, 500 daily hawezi jua. Lakini sasa uko na wizi ingine ya tamaa. Unaangalia watu hivi unashangaa, millennials na Gen X wamefail. Nakwambia ma Gen Z kuweni smart. Kama ulikuwa unakopa sukuma ya 10, ati kesho uko na Mercedes, kuwa smart. Obvious watu watajua wewe ni mwizi na umeanza tu vitu weird. Kuwa smart, cheza chini, uwezi stua mama mboga uko na Mercedes na uko na deni yake ya ite. Unakuja unampea dhao hivyo. Unaona, kuwa smart. Kama umeanza scamming, mimi siwezi danganya mtu ati acha, hawawezi change kwa sababu utawapea kazi. Cheza safe. Usiibie watu vyenye ati lazima utatafutwa, kwa sababu the more unaiba mtu pesa mingi lazima utashikwa. Unajua saa zingine naangalia, hii Gen Z imechanuka. Hata hakuna ku work hard. Wengi wanakaa tu kwa nyumba ni laptop kunyongeshana, laptop kunyongeshana, kufanya vitu weird zenye wanaambiwa na wazungu. Na wacheni niwaambie, unaona hizo video wazungu wanaendanga wanaweka kwa website zao, wanauza expensive. So I just need to create awareness. Wewe kama unajua uko na mtoto campus na ni yeye anakufund, unajua wazazi wengine hata hawatakangi kujua ni nini unafanya. My dear friend, talk to your kids, talk to them. Ha, kama tia roho chafu, utakuwa aje uko ushago, mtoto wako second year na hakuna pesa unampea na ni yeye anakufund na yuko job. Vitu zingine ni logic, lakini wazazi wanasema ma Gen Z wanajua ku work smart. Mtawazika wote, kwa sababu unashangaa kasichana miaka 25 ako na gari ya 10 million, unashangaa huyu sasa. Kamati ya roho chafu. I just needed to create awareness. I'm not against anyone, just needed to create awareness because I'm a mother. So kama unajua wewe huwezi wezana na hiyo shame, wachana na mambo ya kunyongesha wazungu ama kuwatumia clips, kwa sababu hizo video unatuma obviously siku moja zitawahi enda viral na zitakuaffect. Kama wewe unajua hiyo shame uwezani nayo, maybe unaweza kuwa suicidal juu ya hiyo shit. Forget about it. Kaa tu na pesi yako, wacha tamaa.